If you're ready to party, let me hear you scream. It's time to go back in time. It's time to rock. It's time to go back in time.
No, it's time to dig the depths of the detail. Kiwango.
Nishike wapi mimi nahisi nadhalilika.
Bwana Ninja hapa, Rhymes of Magic Attraction Roma.
Uzito wa penzi langu kwako umenilemea.
Omi Dimples, Dimples Compose.
This is classic one.
Ivan Bay.
Na Das Baba.
And this is what you need to know.
Rejea kama kawa kila siku za Ijumaa kuanzia mida fulani via saa 4 kamili za usiku mpaka time fulani via 7 kamili za usiku. Ni mzigo unaitwa Weekend Blast, pale ambako tunakwenda kuzii zingine tunafungulia kodi pekee ya Rock City, nazungumzia City FM 90.5. Mimi naitwa Jimmy Nizzo. Sasa tunakwenda kupiga story mingi sana hivi na jamaa anaitwa Mbosso Khan, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza na sauti zao. Mbosso kwa zamani alitambulika kwa jina la Maromboso. So Maromboso na Mbosso ni mtu mmoja, tofauti yake ni majina tu. Sasa hivi Mbosso anafanya kazi na crew ya WCB Wasafi, lakini pia yuko na ngoma yake mpya inaitwa Picha Yake. Nini ambacho amekizungumza katika ngoma hii ya Picha Yake? Karibu katika Kiwango, naitwa Jimmy Nizzo.
Nimejaribu kutengeneza historia nzuri ya mahusiano ya mwanamke na mwanaume ambao mara nyingi huwa anatokea katika maisha yetu. Sometimes mwanamke unaweza ukamfanyia kitu chochote anachokitaka. Vitu vyote unavyovijua unaweza ukamfanyia mpenzi wako. Haijalishi kwa mwanamke au kwa mwanaume. Hata mwanamke anaweza kumfanyia mwanaume kitu chochote anachotaka. Lakini vyote vile vikawa nothing kwake. Vikawa kazi bure, ni mapenzi ya kweli akawa hakuna ndani. Kwa hiyo ndio kitu nilichomaanisha. Nafikia tu mpaka huyo mchizi aliyokuwa anaimba muungano anasema basi kutokana na yote anaonifanyia siku nikifa nizikwe na picha yake. Huenda huko ndo nitakuwa na yeye pekee, tutakuwa wawili kwa sababu hapa duniani tupo na watu wengi.
Hakuna star yoyote wa Bongo Movie ambaye umemlenga katika hii ngoma ya Picha Yake?
Hapana, sijui na mlengaji star. Hamna bwana.
Yes, sawa. Bado baadhi ya watu pia wanaamini kwamba ili msanii awe mkali zaidi, mbali ya kuwa kwamba anakuwa katika management kali, lazima pia anatengeneza kiki fulani hivi za kuweza kumboost katika muziki wake. Kwa upande wa Mbosso mpaka dakika hii sijasikia kiki yoyote. Hizo plani hazipo?
Mwanangu, utasikia kiki wala utasikia snare, ila mimi utasikia tu kazi nzuri ambazo mashabiki watapokea na kusupport. Muda mwingine sio kwamba wasanii wanatengeneza kiki, kuna watu wanaamini kupitia wasanii maisha yao yataenda, kwa hiyo lazima watengeneze masikio wao kuwatumia wasanii. Hicho kitu watu lazima wafahamu, hususan kama sisi wasanii wa WCB huwa tunaonekana hivyo sana kwamba hawa wanaenda kwa ajili ya kiki. Hamna. Muda mwingine mtu ajue afanye fanyeje, anajikuta ngoja niongee na WCB ndio na mimi napata upepo.
Vipi kuhusiana na media tour yako ya kanda ya Ziwa? Ishakufa ama plan bado zipo za kuzunguka kanda hii ya Ziwa hasa Mwanza hapa?
Ipo, tulikuwa tumeiflani na Mungu akijalia, sababu itakiwa nije kutambulishwa na kanda ya Ziwa. Tunajaribu kuiweka vizuri ile ikija huko iwe tofauti na zile zote ambazo tumezifanya. Ndio maana tuna take time ku arrange hichi kitu, ila lazima nije watu wa kanda ya Ziwa wafahamu. Hamna sehemu ambayo nilikuwa napokelewa kwa vizuri kama kanda ya Ziwa kipindi niko Yamoto Band. Kwa hiyo ni lazima niwape heshima yao watu wa kanda ya Ziwa.
Ojea, moja kati ya sehemu ambazo mlikuwa na mashabiki wengi sana ni kanda Ziwa, na hiyo iko wazi kabisa. Vipi tutegemee siku za mbeleni kuja kupata ngoma ya pamoja ya Yamoto Bendi? Japo inawezekana isiwe ni official kurudi kwa kundi, lakini mkaamua kuachia ngoma tu kwa ajili ya kuwapa mashabiki wenu ambao waliwapokea vizuri zaidi enzi zile za uhai wa Yamoto Bendi.
Kufanya ngoma ya pamoja inawezekana, kolabo, sisi wasanii bwana na muziki si biashara, na kikubwa kutengeneza mazingira mazuri ya kupata pesa. Kwa hiyo ni mchongo wa kuweka mezani, management mbili, kama management ya mtu fulani na mtu fulani, tunalidiscuss hilo. Mbona swala ambalo linawezekanika, mnafanya kazi.
Kwa sasa unafanya poa sana na ngoma yako mpya, ngoma inaitwa Picha Yake, japo sielewi kwamba ni picha ya nani, eh? Oh yeah, tuambie kuhusiana na mchakato mzima wa video ya ngoma hii ya Picha Yake. Nani ni director wa ngoma hii na ulishutia wapi?
Video kanifanyia director anaitwa Nicky South Africa, nimeshoot mwaka jana mwezi wa Ramadhani. Audio kafanya Akili the Brain, kama unamfahamu yule jamaa mwingi.
Yeah.
Akili the Brain akafanya audio, na Liza pia amegusa baadhi ya vitu vidogo vidogo kuiweka sawa zaidi.
Lile wazo zima la video iweje lilitoka kwa WCB, lilitoka kwa director mwenyewe, ama lilitoka kwa Koe Mbosso kwamba Ulikuwa na mapendekezo yako ya video iweje?
Sisi tulipeleka idea yetu kwa director, director akaipenda, ila mwanzoni nakumbuka alikuwa Mavoko na Diamond alikuwa amekaa chini kwa arrange video yangu hiyo vile. Nilikuwa napendaga sana story story kwenye video. Akaniambia wewe kila video huwezi kushoot story, sasa video nyingine zikishutiwa sana story zinafanana. Kwa hiyo ikabidi tuipite kwa namna hiyo. Kwa Mavoko alifika kwa kiasi kikubwa kwenye kwa arrange hiyo video na Diamond mwenyewe. Kadhalika kuna machache ambayo yangu niliyashauri.
Inasemekana kwamba video ya ngoma yako hii hapa umekopi katika moja kati ya ngoma ya R. Kelly. Imekaje hii?
Ya copy video kama wewe mwenyewe ukiangalia video huwezi kuona kama eti R. Kelly kashuti. Labda kinachowachanganya kwa sababu mimi nimeweka mic. Bro, video hata akishuti nani na wewe kuja kushuti ya kwako na mic ya kwako na ya kwake, na haiwezi kuwa mnafananisha eti kwa sababu nimeweka mic basi nimemwiga R. Kelly. Haiwezi kuwa hivyo.
Ojea Mbosso Khan, asante sana kwa time yako mzee. Karibu sana Rock City, tunasubiri katika hiyo media tour yako, kama ambavyo tulipiga story hivi na management nzima ya WCB kwamba tour yenu itaanzia kipande hiki hapa cha Mwanza Mwanza, na sehemu pekee mtakoanzia ni City FM. So karibuni sana kwa ajili ya kuja kupiga story na wana City FM, wana Weekend Blast, kupiga story mingi sana na Jimmy Nizzo hivi, alafu itakuwa imekaa fresh zaidi. Kingine cha mwisho ambacho unaweza kaongea na wana City FM 90.5, mashabiki wa Weekend Blast sahi, unawaambia nini?
Cha kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa mapokezi mazuri ya kazi zangu, nasema asante kwao. Cha pili, naomba radhi, wana nilichukua muda mrefu sana sijatoa kazi. Nashukuru sana, wananipokea vizuri sana, mara kwa mara kila nikitoa kazi mpya wanapokea tofauti na mimi ninavyofikia, yani inakuwa mara mbili zaidi. Kwa nasema asante, panapo majaliwa na uhai tutapanga vizuri siku gani ambayo naweza nikaja huko nikapiga na story vizuri, tukaongea vizuri na kubadilishana mawazo na kushauriana mambo mawili matatu. Najua natamani kupata muda wa kuniuliza mengi, mimi mwenyewe natamani, ila tutapanga vizuri ili tuje tujue tunaiwekaje.
Blasty, blasty, blasty.
Liza.
Oh yeah, this is Jimmy Nizzo.
La la la.
Jimmy Nizzo, hey.
Jimmy Nizo, baby. Naishi naisha, hata sura inakosa nuru, napukutika.